Kabwe nikiwa nimevalia jezi yangu ya Ureno, Portuguese.
Yeah, timu yetu uzuri, mdogo wangu mimi na wewe wote ni Ureno.
Naonekana bwana.
Uonekane usionekane, wote ni Ureno na England pia. Brazil mimi nawapa nafasi ya kuchukua ubingwa Brazil.
Bwana kwanza. Young Africans ameshinda dhidi ya Mashujaa. Miongoni mwa habari zilizoko ni kwamba Depo anaanzia nje, Prince Mpumelelo Dube anapata nafasi lakini anakosa kosa mno. Nakuwaje hii kaka?
Miongoni mwa washambuliaji na wachezaji wenye bahati kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, nafikiri mimi ni Prince Dube. Yaani amshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli. Of course anafunga kuna muda, kuna muda ana assist. Ni mchezaji mzuri, sibla mzuri. Lakini ukiniuliza mimi ni mshambuliaji gani ambaye anafaa kusimama kwenye nafasi ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Young Africans, mimi nitakwambia Depu. Miaka 200. Miaka 200. Dube ni aina ya wachezaji ambao wanakupa vitu vingi kweli uwanjani, kwa sababu kuna muda ana drop katikati kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wale viungo washambuliaji kushambulia nafasi. Simla vizuri eh? Yaani ana create nafasi kwa viungo washambuliaji, na ndio maana unaona mtu kama Allan Okello anafunga, sometimes unakuta Pacome, Max Nzengeli ni aina ya washambuliaji kama vile Roberto Firmino alivyokuwa kwenye kikosi cha Liverpool. Alikuwa anawapa nafasi Mohamed Salah, alikuwa anampa nafasi Sadio Mane kuweza kufunga. Ndio aina ya mshambuliaji kama Dube, na ndio Young Africans nafikiri wamekuwa wakitumia mtindo huo. Lakini kama mshambuliaji unataka wa kukufungia magoli kwa nafasi ambazo Young Africans walizitengeneza kipindi cha kwanza, kwa sababu Dube alikosa nafasi ya wazi nakumbuka, Pacome Zouzoua alikosa nafasi ya wazi, Mudathir licha ya kufunga alikosa nafasi ya wazi. Ukitaka mshambuliaji ambaye anaweza akakupa goals kwa kipindi tu cha miezi 6 tu aliokuja Depu, hii miezi mingapi? So, yaani tuseme kipindi cha dirisha dogo, hii miezi 6 ambayo Depu atacheza hapa katikati, alianza kukupa goals 6.
Maana yako Kabwe, Depu ni bora kuliko Dube ama ni vipi? Maana kona kona nyingi
Sio kwenye eneo la ushambuliaji, Depu ni mshambuliaji mzuri, sio tu kuliko nandi Prince Dube. Yaani Tanzania hii Depu when it comes kwenye kufunga magoli, mshambuliaji, mimi nafikiri Depu ni namba 1.
Tanzania nzima.
Yes. Yaani katika
Humo ndani kina Selemani Mwalimu, Baraka Mwambosi.
kama kuna mshambuliaji ambaye amekamilika zaidi kwenye kuscore magoli, mimi ukiniuliza mshambuliaji mzuri, ukitaka mshambuliaji atakayekupa goals, uhakika wa goals ni Aurelio Depu. Na tetesi ni kwamba Young Africans kuna uwezekano akamwacha. Mimi kama ningekuwa na timu, mimi Hamis Kabwe, kama ningekuwa na timu, Aurelio Depu ningemsajili kama mshambuliaji kiongozi.
Depu Simba Sports. Itakuwa nzuri.
Anawafaa, yani anawafaa sana. Trust me. Depu wanamwacha Yanga alafu Simba wanamchukua. Trust me, anawafaa. Depu inawezekana labda hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, labda kwa sababu alipata majeraha, amepoteza hiyo nafasi. Simla vizuri. Au labda mwalimu Abdul Hamid Mwarin sio aina ya mshambuliaji anayependa kumtumia, kwa sababu anapenda kutumia mshambuliaji ambaye ana drop kwenye eneo lile la kiungo cha ushambuliaji na kutoa nafasi kwa viungo washambuliaji. Sijui bila vizuri. Lakini kama Steve Barker, kocha ambaye anatumia mshambuliaji, au tuseme Florent Ibenge, sijui bila vizuri, kocha ambaye anapenda kutumia washambuliaji asilia, trust me, Depu anafunga, atafunga, ataendelea kufunga mpaka watu wanasema kwamba anafunga mechi ndogo, si ndio maana yake? Trust me kaka, hajatengenezewa nafasi zile ambazo ziko obvious, yani unaona kabisa hii nafasi afunge. Trust me, anafunga Depu, na kuhakikishia hilo. Ni kwa sababu yawezekana Abdul Hamid Mwalimu sio aina ya kocha ambaye anapenda kutumia mshambuliaji asilia.
Lakini kwa aina ya nafasi ambazo wana create Young Africans, kama ni kocha ambaye anapenda kutumia mshambuliaji, kaka Depu sio kuachwa. Kwa tetesi ambazo unazosikia Depu anaachwa. Mimi ningeshauri Young Africans, kwa sababu wataingia sokoni kwenda kutafuta kocha mwingine, wanapaswa kuendelea kuwa naye. Bora wabaki washambuliaji hata watatu, mwalimu aje mwenyewe achague ni aina gani ya mshambuliaji anaweza akaenda naye, sio vizuri, kuliko kumwacha hivi sasa. Ukiniuliza mimi, huo ndio uhalisia.
Mbio za ubingwa, Young Africans anaendelea kujisimika kileleni. Simba dua zao aangushe na aangushe na aangushe na, ikiwa yeye pia anaomba asiangushe. Unamuona Young Africans akitoa taji hilo kwa mara 32 mfululizo.
Inawezekana 100% kwa nature ya ligi yetu. Unajua Simba na Azam kilichobaki sasa hivi ni dua la kuku. Sio vizuri?
Mwewe.
Sio nakwambia kilichobaki ni dua la kuku. Lakini wao walilipoteza hili taji tangia huko mwanzo, mimi nishasema. Young Africans hawakuwa bora hivyo msimu huu kiasi ambacho wao wakatengeneza gap kubwa la alama ambalo linawafanya sasa hivi Young Africans wana relax kileleni. Sio vizuri? Wana relax, wamejiachia kileleni. Kwa hiyo ambao wanaamua mbio za ubingwa ziweje sio Yanga. Ambao wanaamua mbio za ubingwa ziweje ni Simba Sports Club, ambao wao sasa inabidi waendelee kushinda mechi na kuendelea kutoa pressure kwa Young Africans kuendelea kubaki alama mbili. Kwa nini alama mbili? Kwa sababu inawezekana Young Africans akapoteza labda mechi dhidi ya Azam, kitu ambacho ni nadra sana. Lakini pili, anaweza akapoteza mechi labda ya JKT Tanzania, ni nadra sana, ambapo amekutana naye mara mbili kwa msimu huu, kaisha mkanda mara zote. Labda dhidi ya TRA ni ngumu, au apate sare hapa, sio umeelewa vizuri, au apate sare kwenye hizi mechi, kitu ambacho pia ni kigumu kwa Young Africans. Hata leo ukiangalia second half, sio kwamba Young Africans walicheza vizuri sana, lakini walicheza kwa malengo. Tuna goli moja, tunazuia kwenye eneo letu. Mradhi, tunazuia kwenye eneo letu, baadaye tunakwenda kuiua game. Na kweli wamezuia kwenye eneo lao. Mashujaa walikuwa sio threat sana kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri baada ya kumkosa Salum Kihimbwa, kumkosa Ismail Mgunda kwenye eneo la ushambuliaji, leo walikuwa hawana makali sana kiukweli. Hawakucheza vizuri kabisa, sio vizuri. At least walijitahidi kuzuia, lakini bado Young Africans walikuwa bora sana. Kama wangekuwa clinical enough haswa first half, na ndio maana ikawa nasema wanahitaji mshambuliaji asilia kwenye eneo lile kama Depu. Nafikiri Young Africans walikuwa wanaweza kuwafunga hata magoli matatu mawili kuanzia first half, lakini baadaye Bakari Nondo Mwamnyeto anawapiga msumari wa pili, shughuli inaisha. Kwa hiyo mbio za ubingwa zinategemea na Simba Sports Club yeye ataendelea kushinda mechi zake kwa kiasi gani ili kuweza kutia pressure kwenye msimamo wa ligi kwa alama mbili ambazo Young Africans inabidi apate pressure hivyo ili aendelee kucheza kwa pressure na ikiwezekana labda kudondosha alama huko mbele, kitu ambacho ni kigumu. Wao tayari Simba, Azam walishapoteza uelekeo huko nyuma, ila mimi napenda kwa sababu tayari kidogo kuna ushindani, unajua kuliko ligi ingekuwa imelala yani, unajua yani mechi zimbakia 8 afu ligi imelala, mimi nisingependa hivyo. Kwa hiyo hili ni funzo pia kwamba unapopata opportunity ya mpinzani wako kutokuwa vizuri, inabidi ufanye nini? Uitumie. Simba, Azam hawakutumia hiyo opportunity ya msimu huu Young Africans kudrop. Unaona kabisa kuna ubora fulani Young Africans umedrop
Amis Kabwe, mchezo unaofuata wa Young Africans katika mchezo wake ile mitano ambao umesalia, mchezo mgumu ni mmoja uliobakia dhidi ya Azam FC. Je, kuna nafasi ya kwamba Azam kwenda kumsimamisha Young Africans?
kwenye ubora. Kwenye ubora wa Azam. Unajua mechi ya Azam na Yanga inaweza kuwa ngumu kwenye eneo hili moja. Kwanza wanakutana mara mbili. Itategemeana hapa nani atamfunga mwenzake kwenye kombe la TFF na nani ambaye ataweka nguvu kubwa sana kwenye ligi.
Sio vizuri. Ukiangalia Azam FC kwenye ligi, anaona kabisa nafasi ya kwenda shirikisho ipo wazi. Sio nafasi ya kwenda klabu bingwa barani Afrika kwa sababu Simba inaonekana anashinda mechi zake. Lakini ukija kwenye kombe la TFF, wanahisi kuna eneo msimu huu wanaweza angalau kuondoka hata na taji moja kubwa Tanzania. Kwa sababu walishalikosa taji la FA kwa muda mrefu. Azam waliingia fainali msimu uliopita wakafungwa na Yanga. Kwa hiyo msimu huu anahisi kama tukiingia tena fainali labda tukutane na Simba ama Coastal Union tunaweza tukafanya nini, tukalichukua, na Florent Ibenge ikawa ni mwanzo wake mzuri kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu ataondoka na nini, na taji. Kwa hiyo hiyo mechi ni ngumu sana, hiyo mechi ya kombe la TFF. Ila hii mechi ya ligi Young Africans lazima waume meno sana na wao, kwa sababu ni mechi ambayo Young Africans kama atapoteza kuna uwezekano mkubwa akapoteza nini? Akapoteza taji. Inategemea pia na Simba naye kama atashinda mechi zake. Lakini pili, Azam ni mechi ambayo anataka kutengeneza heshima, hasa Florent Ibenge. Sijui vizuri. Florent Ibenge bado yupo misimu mingine miwili. Sijui vizuri eh? Kwa sababu wamempa mradi ili kutengeneza heshima na mentality nzuri ya wachezaji. Ni lazima wao wanashinda mechi kubwa. Kwa sababu sikufichi, hata msimu ujao kama Azam hawawezi kushinda mechi kubwa na hizi mechi zenye level ya kati, kuchukua ubingwa itakuwa ni ndoto za Alinacha. Kwa hiyo hayo mazoezi wanapaswa kuanza kuyafanya msimu gani? Msimu huu. Kuanzia msimu ujao Florent Ibenge atadaiwa taji na Azam FC la ligi kuu mpaka la TFF. Sio vizuri. Kwa hiyo ukikutana na Yanga tena na kufunga au wewe kazi yako ni kutoa sare, obviously wewe utakuwa huna mentality au ukomavu wa kiakili kwenye kushinda mechi ambazo ni za maamuzi. Kwa hiyo ugumu wa mechi ya Yanga na Azam FC upo hapo. Kubaki kwa Florent Ibenge, uhitaji wa kombe la TFF, lakini kutengeneza ule ukomavu wa kiakili wa wachezaji wa Azam kwenye kushinda mechi kubwa ili kuja kugombania mataji.
Amis Kabwe, kesho Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji majira ya saa 10 uwanja KMC. Nafasi ya mechi ya kesho inakuwa ni mechi ya aina gani? Licha ya Young Africans kashatangulia kucheza mchezo wa kwanza ambao ameshashinda, kashajisimika kwa alama 5 kileleni. Kwa nafasi ya Simba unategemea mchezo utakuwa aina gani kesho?
Kila mechi ya Simba hivi sasa ni kama pumzi. Kila mechi ya Simba hivi sasa ni kama pumzi kwa binadamu, kwa sababu ukikosa pumzi uhai wako umefanya nini? Umekatika. Sio vizuri. Na hivi Young Africans anavyozidi kushinda, anazidi kuongeza alama, zimbakia mechi chache. Ina maana Simba endapo kama atadondosha alama kesho dhidi ya Pamba Jiji, nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu na matumaini hayo yatakuwa amefanya nini? Yamefia hapo. Sio vizuri. Kwa hiyo mechi ya kesho ya Simba Sports Club ni kama pumzi ya kumpa uhai binadamu. Kwa lazima waingie na kuhakikisha kwamba wanashinda mechi ya kesho ili kuendelea kumtia pressure Young Africans, kwa sababu wao wakistaki tu kidogo shughuli imeishia hapo. Na ndio maana nasema mbio za ubingwa zinaamuliwa na nani? Zinaamuliwa na Simba. Yaani Simba wao ndio wanaamua mbio za ubingwa hivi sasa, kwa sababu tayari huko nyuma karata zilishachangwa vibaya. Hivi sasa imebakia kul huwallahu ahad, yani watu wanaomba tu dua, subira vizuri, rabbana atina fi dunya hasana, subira vizuri, wadondoshe hapa dua la kuku, subira vizuri. Lakini end of the day tayari huko nyuma mlishindwa kutumia gap kwa sababu nyinyi mlidondosha alama kirahisi. Sasa wenzenu huku wanaanza kucheza kimalengo kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu hapa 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 hapa. Inawapa wakati mgumu nyinyi kuhakikisha kwamba na nyinyi mnashinda hizo mechi zenu. Kwa hiyo wakati wanapiga dua la mwewe, wakati wanaomba dua Young Africans endelee kudondosha alama, Simba Sports Club inabidi ahakikishe kwamba anashinda mechi zake zote. Yaani sio tu mechi ya Pamba Jiji, mechi yoyote inayokuja kwa Simba mbele ni mechi muhimu.
Baada ya tuzo Feisal Salum, Allan Okello, mechi wamecheza, hamna aliyefunga goli wala kuassist. Kesho tumtarajie Chama kuassist au kufunga goli?
Kwa wachezaji watatu ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwezi wa tano, amebakia mchezaji mmoja tu ambaye labda hajacheza, si ndio? Na hatujaona sasa mwendelezo wake kuanzia sasa, sababu Feisal amecheza jana na Fountain Gate hakufunga goli wala kuassist. Yes, leo Allan Okello pia hajafunga goli wala kuassist. Alikosa moja ilienda ikagonga mwamba. Lameck Kanyonga aliruka vibaya mno, lakini hakugusa ule mpira ukagonga mwamba, hakufunga wala kuassist of course. Kwa hiyo kesho tutaona Chama na yeye baada ya mwezi wa tano, mwendelezo mwezi wa sita huko pale pale, na maneno kuhusiana na mwamba wa Lusaka Chama kwamba alideserve kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa tano kutokana na performance bora. Unajua sometimes sio kufunga tu, ndio hapo tunarudi pale pale. Yaani mimi siamini mchezaji bora anapaswa apewe tuzo kwa sababu ya kufunga tu. Kufunga haitoshi kuelezea kwamba wewe ni mchezaji bora. Athari yako kiwanjani, kiufundi, unahusika vipi kwenye mashambulizi? Sio vizuri eh? Unahusika vipi kwenye kuutawala mchezo? Umuhimu wako kiwanjani. Yaani kuna muda kocha kaa nje anajiuliza, hivi nimtoe kweli Allan Okello? Nimtoe kweli Mwamba wa Lusaka Chama? Nimtoe kweli Feisal Salum Feitoto Abdallah? Hapati majibu sahihi. Umeona umuhimu wako kiwanjani. Kuna mtu mmoja aliuliza kuhusiana na Bruno Fernandes. Mbona Bruno Fernandes amechukua uchezaji bora wa ligi kuu ya England kwa sababu ya assist? Nikamwambia wewe uangalie mpira. Nikamwambia Bruno Fernandes Manchester United sio tu mtu wa kuassist.
Mchango mkubwa sana.
Yaani sio kwamba tu ana assist. Bruno Fernandes ndio brain ya Manchester United.
Manchester ndio roho ya Manchester United.
Ndio roho ya Manchester United. Yaani Manchester United wapo pale juu nafasi ya tatu kwa sababu ya uwepo wa Bruno Fernandes. Kuna muda Bruno Fernandes anafanya vitu mpaka nyinyi mashabiki wa Manchester United mnasema huyu jamaa singekuwepo singekuwa tuna shughuli hapa. Si mnaona vizuri? So umuhimu wake yeye kiwanjani ndio unafanya yule mtu achukue nini? Achukue tuzo. Kwa hiyo tumeona hizi mechi mbili ya Azam ya Yanga, hawa wachezaji kutokea mwezi wa tano kuja mwezi wa sita, umeona kama hivi wameanza hawakufanya chochote. Ndio hapa inakuonyesha kwamba yani kufunga na kuassist haikufanyi wewe uwe bora. Si umeona vizuri? Umeona watu hawajazungumza chochote kwa sababu hawajafunga na kuassist. Umeona balaa linapoanzia hapo, tukiwa tunatengeneza trending ya kufunga na kuassist. Ila kama wangefunga na kuassist, unafikiri nini ambacho kimetokea? Kingetokea. Jana Idi Suleiman Nado aliassist, alikuwa na performance bora sana. Nani alimzungumzia? Mimi niliandika pale. Si unaona vizuri? Mudathir Yahya kuna muda na performance, anakuwa na perform vizuri sana Mudathir Yahya.
Na anafunga
Na anafunga pia, lakini watu unakuta hawamzungumzi kwa sababu ya trending ya assist na goals.
au mzungumzo.
Kesho tumtazame Chama. Asifunge wala asiassist, afu tutaangalia performance yake ndani ya uwanja. Ndio maana watu kurudi wanarudi kwamba huyu mtu alideserve labda kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tano. Yaani sio kwamba tu alikuwa anafunga, lakini kuna muda Simba ukimuondoa Chama, yani unaona kabisa kuna kitu kinamisi. Si vizuri? Kwa huo ndio uhalisia ulivyo.
Amissi Kabwe, tumetoka hapa Tanzania tupae kiduniani zaidi. World Cup inaendelea. Baada ya South Africa kupoteza, ambaye ni timu ambayo walikuwa wanaipa imani kubwa sana. Mkesha usiku wa leo Mwafrika mwingine atuwakilisha Morocco dhidi ya Brazil. Kwako nafasi ya Morocco kufanya makubwa kama alivyofanya mwaka ulioisha unaiona?
Morocco ndo timu bora barani Afrika. Morocco ndo timu bora barani Afrika. Mimi naona kabisa Morocco kuna kitu wanaweza kwenda kukifanya licha ya kwamba kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. World Cup iliyopita alikuwa Walid Regragui na alifika kwenye hatua ya nusu finali na akafika kwenye finali ya AFCON. Japo kuna controversial ya ubingwa wa AFCON. Lakini mwaka huu yuko Mohamed Wahabi. Mohamed Wahabi aliwapa ubingwa wa dunia under 20 ya Morocco. Si mla vizuri. Wenzetu wana kawaida ya kuwatengeneza makocha wao na kuwaachia kama vile urithi hivi waendelee kutengeneza continuity ile. Yaani muendelezo, unajua kwa sababu yes katoka under 20 huku. Kwa ina maana akiendelea kuwa kocha ina maana atakuja kuunganisha hao huku Ili kupindua kizazi, sio vizuri, kwa sababu wana malengo ya 2030, sio vizuri, kwa sababu wao ndio watakuwa mahost, wana host hiyo tournament ya World Cup. Kwa hiyo malengo yao ni kufanya vizuri. Kwa lazima waandae kizazi huko chini, lakini nani wa kukiunganisha hicho kizazi kati ya hichi cha wakubwa ambacho ni senior na hawa vijana? Ni huyu Mohamed Ouahbi ambaye alichukua World Cup. Kocha mzuri, kocha ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu na anaijua timu yao ya taifa ya Morocco, na kwa sababu na yeye mwenyewe ni Morocco. Lakini bado Morocco wana wachezaji wale wale ambao wana uzoefu mkubwa, wachezaji wazuri bora. Hapo tunazungumza kina Noussair Mazraoui, licha ya kwamba aliumia, yes, Ashraf Hakimi, umeona Yassine Bounou, lakini kama haitoshi pia unamzungumzia Sufiani Amrabati, umeona kwenye eneo la kiungo unamzungumzia Azzedine Ounahi, umeona wachezaji bado ni wale wale, Sufian Rahimi, umeona Brahim Diaz pia, lakini Othman Mama nimemuona yule bwana mdogo alichukua uchezaji bora kwenye fainali za kombe la dunia under 20, umeona na yeye yupo kwenye kikosi baada ya kuumia Abde Ezzalzouli. Roho imeniuma mimi kuumia kwa Abde Ezzalzouli, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana.